Yes sir, Van C Van Cromon, the one and the only blue boy is typing all the way from DodomaLeo Digital, the Eastern and the Central African finest. What's popping Bongo 255? I hope you are good chilling right now. So far so good, kinyamwezi kabisa. Ukiwa kipande cha plus 255 ama plus 254 ama plus 257 na mambo kama hayo. Ebana, what's popping? I hope mmetubu, umepoa mwenyewe kinyamwezi kabisa. Bana, siku ya leo bana, nisiwe mchoyo kabisa wa fadhila, nikuombe tu mwanangu wa nguvu ambaye bado wewe hujawa mwanafamilia wa DodomaLeo Digital, nikupe kitu cha msingi kabisa. Kitu chenyewe ni hichi hapa mwanangu, hakikisha unakuwa mwanafamilia wa DodomaLeo Digital. Subscribe kisha gusa alama ya kengele ili wewe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu makini kweli kweli kila pale ambapo tunakuwa tumeachia. Uvipi? Dondosha pia comment yako, like na kushare kwa wadau mbalimbali ili wasipitwe na mambo mazuri kama haya hapa mwanangu, au vipi? E bana, siku ya leo nataka tugusie kidogo kuhusu mwanamuziki maarufu kwelikweli ambaye anajulikana kama Celine Dion. E bana, Celine Marie Claudette Dion ambaye wengi wetu tunamfahamu kama Celine Dion alizaliwa Machi ya 30 ya mwaka 1968 katika mji mdogo wa Chalmagin, Quebec nchini Canada. Alikulia katika familia kubwa ya watoto 14, familia yake ikiwa na asili ya muziki na utamaduni wa Kifaransa zaidi, au vipi? So mama yake bwana alifanya kazi ya kuihudumia familia huku baba yake akiwa mfanyakazi wa muziki katika baa moja huko nchini Ufaransa, au vipi? Kutokana na kipato chao kuwa kidogo bana, familia iliishi kwa unyenyekevu zaidi, lakini upendo wao wa muziki uliwaleta karibu zaidi. Celine Dion bana hakupata elimu ya juu rasmi, badala yake aliendeleza kipaji chake akiwa na familia yake ambao walimuunga mkono kikamilifu kwenye safari yake ya muziki, au vipi? So akiwa na umri wa miaka 5 tu, Celine Dion bana alipenda kuimba na kushiriki kwenye matamasha ya kifamilia zaidi. So Celine Dion bana alipofikisha miaka 12 tu alitunga na kuimba wimbo wake wa kwanza kabisa uliojulikana kama It Was a Dream akishirikiana na ndugu zake bana, au vipi? So wimbo huo bwana ulitumwa kwa meneja mmoja wa muziki, nikimzungumzia Rene Angelil ambaye alikiona kipaji chake cha ajabu. So Angelil bana alikuwa na imani kubwa sana na Celine Dion kiasi cha kukopa pesa na kuweka dhamana ya nyumba yake ili kufadhili albamu yake ya kwanza mwanadada Celine Dion. Mafanikio ya Celine Dion bana yalianza kukua haraka zaidi baada ya albamu yake ya kwanza ya Kifaransa mnamo mwaka 1981. Katika miaka ya 1980 bwana alitoa albamu kadhaa za Kifaransa ambazo zilimfanya kuwa maarufu nchini Canada. Upekee wa sauti yake ya kipekee kabisa ulivuka mipaka na kuvutia mashabiki wengi, hali iliyopelekea kushinda mashindano kadhaa ya muziki ikiwemo Eurovision mwaka 1988 ambapo aliwakilisha Uswisi. Ushindi huu bwana ulimletea umaarufu mkubwa zaidi duniani na kumfanya kuzingatia mziki wa kimataifa kwa lugha ya Kiingereza. Katika mwaka 1990 bwana Celine Dion alitoa albamu yake ya kwanza ya Kiingereza iliyojulikana kama Unsung iliyofanya vizuri sana huko Marekani. Albamu hii bana ilifungua milango kwa albamu nyingine nyingi kinoma noma zilizofuata kama vile The Color of My Love iliyofanyika 1993 ambayo iliweka msingi wa hadhi yake kimataifa. Mnamo mwaka 1996 bwana, albamu yake Falling Into You ilishinda tuzo za Grammy na kumjengea heshima kubwa zaidi. Wimbo maarufu wa Titanic My Heart Will Go On kutoka albamu ya Let's Talk About Love katika mwaka 1997 ulithibitisha umaarufu wa Celine Dion. Wimbo huu ulivuma sana duniani kote na kumletea tuzo nyingi ikiwemo Grammy, na hadi hii leo ninavyozungumza na wewe mshikaji wangu wa nguvu, hii ni moja kati ya nyimbo zinazokumbukwa sana duniani kote. Maisha ya mapenzi ya Celine Dion na meneja wake Rene Angelil yalianza kimya kimya. Walipokuwa wakifanya kazi pamoja kwa karibu, walipata uhusiano wa kipekee na wa karibu. Mnamo mwaka 1987 walikubali kuwa pamoja kimapenzi na mwishowe bwana walifunga ndoa katika mwaka 1994 katika sherehe ya kifahari kabisa iliyofanyika katika kanisa kuu la Notre Dame huko Montreal. Rene Angelil bana alikuwa sio tu mume bali pia mshauri na msaidizi wa karibu kabisa katika kazi yake ya muziki mwanadada Celine Dion. Wakiwa pamoja bwana, Celine Dion na Rene Angelil walifanikiwa ama walibarikiwa kupata watoto watatu, ambapo mtoto wa kwanza aliitwa Rene Charles aliyezaliwa mwaka 2001 na mapacha Eddie na Nelson waliokuja duniani mwaka 2010 baada ya changamoto nyingi za matibabu ya uzazi.
So Rene Angelil bana alikuwa kipenzi chake hadi kifo chake mnamo mwaka 2016 kutokana na saratani ya koo. Tukio hilo bana lilikuwa pigo kubwa sana kwa Celine Dion na aliomboleza kifo cha mume wake kwa muda mrefu kweli kweli. Hata hivyo, alihimili uchungu huo na kurudi jukwani ili kuheshimu na kuendeleza urithi wa muziki wao. Baada ya kifo cha mume wake, Celine Dion bana alikumbana na changamoto kubwa za kiafya. Mnamo mwaka 2022 alitangaza kuwa anaugua Stiff Person Syndrome, ugonjwa wa nadra wa mfumo wa neva unaosababisha misuli ya mwili kukakamaa na kutetemeka kwa ghafla. Ugonjwa huu hauna tiba maalumu na umemlazimisha kuahirisha baadhi ya maonesho yake na kupunguza ratiba za kazi. So Celine Dion bana amekuwa sio mchoyo wa fadhila, kwani amewashukuru mashabiki zake kwa kuwa pamoja naye katika kipindi hiki hapa kigumu, na ameweka wazi kuwa anaendelea na matibabu kwa kitumaini kuwa siku moja atarejea jukwani, au vipi? Amebaki na roho ya matumaini na anawaomba mashabiki zake kuendelea kumuombea ili aweze kurudi na kuwafurahisha zaidi kama ilivyokuwa zamani, au vipi? Celine Dion bwana ni ishara ya uvumilivu, juhudi na upendo wa kweli kwa muziki, kutokana na mwanzo wake wa kawaida katika familia ya changamoto za kifedha na hadi kuwa malkia wa muziki duniani kote, akiwa amebeba matuzo kama yote, mambo ya Grammy na mambo kama hayo, au vipi? So Celine Dion bana ameweza kuthibitisha kuwa ndoto zinaweza kufanikiwa kwa bidii na kujitolea. Licha ya changamoto za kiafya na upotevu wa wapendwa wake, Celine Dion bana anaendelea kuhamasisha mashabiki zake duniani kote kuwa sauti yake ya kipekee na moyo wake wa matumaini utaendelea kudumu mpaka pale ambapo atapata nafuu na kurejea jukwani, au vipi? Kinyamwezi kabisa, hii imepoa. So Van Sivan Kroma, the one and only Blue Boy is still typing from DodomaLeo Digital, the Eastern and Central African finest. Uwe na wakati mwema, tukutane wakati mwingine panapo kazi nyingine za kinyemwezi kabisa. Cha msingi usisahau kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu kila pale ambapo tunakuwa tumeachia uvipi. Dondosha pia komenti yako, like, share kwa wadau mbalimbali ili wasipitwe na mambo mazuri kama haya. Tukutane wakati mwingine, kila laheri.